Yo, mambo vipi mtazamaji wa Niyako TV? Siku ya leo nipo kipande fulani hivi kia kipande cha Mtoni Kijichi, Dar es Salaam. Leo tumekuja mimi na timu yangu kwa ajili ya kukutana na mwamba mmoja anajulikana kama Picha Mbao. Anasema quality is our priority. Ndivyo anavyosema. Nini ambacho kitakachojili? Baki hapo hapo, lakini cha muhimu wewe hapo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hapo chini kuna alama kengele, tutakuwa umetisha zaidi. Tunzetu mwanangu. Ndiyo mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia, tunasema quality is our priority. Ndivyo ambavyo inasemwa na watu wakubwa kabisa wanaohusika na mambo ya picha ya mbao. Leo nipo na ndugu Muhammad Abdallah, ndiye mkurugenzi wa kampuni inayosimamia picha za mbao. Mambo vipi bro?
Safi ndugu yangu, sijui.
Bwana upo fresh kabisa.
Niko fresh kabisa.
Nakuona umewaka baba.
Kawaida.
Bwana, kwa yule ambaye anakutazama kwa mawili matatu, nataka tukufahamu kidogo, afu tena uniambie Picha Mbao inahusu kitu gani haswa?
Kunifahamu naitwa Muhammad Abdalla Musa, lakini jina la kutafuta ugali naitwa Picha Mbao. Yes.
Picha Mbao. Tunaona katika akaunti yako ya Instagram inafanya vizuri zaidi na umekutana na watu mbalimbali katika kazi yako. Kwa nini umetafuta jina Picha Mbao kwa kwanza katika akaunti yako ya Instagram?
Aha, kwa sababu natengeneza picha ambazo zinahusiana na mbao, picha ambazo hazina kioo, yani picha ni mbao tu, mbao zake special, unapata picha iliyokaa vizuri, kiweka na material yake pale inapendeza. Ndio maana nikaona sasa sina jina jingine hapa zaidi ya Picha Mbao.
Picha Mbao, asante sana. Na kwa nini iwe Picha Mbao?
Sababu ndio kitu nilichochagua kufanya, yani kazi niliyochagua mimi ndio Picha Mbao. Kwa hiyo nikaona mimi hii ngoma ni Picha Mbao moja kwa moja, hakuna jina jingine.
Sawa basi, kwa yule ambaye anakutazama anahitaji kufahamu Picha Mbao ni nini, pengine ni mara ya kwanza zaidi kufungulia chaneli yako TV, lakini pia ni lugha ambayo labda ni ngeni, pengine unamuelezea nini kuhusu Picha Mbao? Picha Mbao ni nini haswa?
Picha Mbao ni picha za kisasa ambazo zamani tulikuwa tuna picha zile za kioo, inakuwa na frame ya kioo. Sasa inakwenda ile picha ya kioo ikiwa mwanzoni inakuwa inavyokuwa mpya inakuwa inapendeza. Lakini inakwenda mwishoni inakuwa inagandiana na kioo, hata ukija kutoa unakuwa unabandua mtu mwenyewe aonekane, yani inakuwa inaingia ukungu. Lakini sasa hivi zimekuja hizi picha ambazo zinatengenezwa na mbao. Kwa hiyo hata mimi mfano mjukuu wangu atakuja kuiona nikitengeneza picha yangu. Zinadumu, zinapendeza na zinavutia kabisa sebleni, chumbani, popote. Yani inakuwa kama pambo zuri kabisa.
Kwa sasa tunakutambua kama Picha Mbao. Kabla ya kufikiria kufanya kazi ya Picha Mbao, kuna kazi yote ulianza kufikiria kabla?
Yes, kabla ya Picha Mbao nilikuwa ni fundi madishi, namaanisha kingamuzi pale DSTV, niliajiriwa na Mungu akasaidia mambo yakaenda vizuri, lakini sasa mwisho picha ikaanza kuja mitihani kwenye ile kazi. Kumbe ndo Mungu sasa pale ananyala kwamba wewe hapo sasa hizi ni kuna kitu nimekupangia sehemu nyingine. Alikuwa ananipa saini za kufanya mambo mengine. Yes, ndio hicho.
Kuna ile mentality ambayo ipo kwa mtu ambaye labda katika sekta fulani anapata ushawishi zaidi ya kwenda katika hiyo sekta kutokana kuna mtu pengine hapo pale. Kiupande wako, nani ambaye amekusukuma zaidi kuingia katika hii tasnia ama hii taaluma ya utengenezaji wa picha mbao?
Njaa.
Njaa. Njaa kivipi? Njaa kivipi?
Maanisha njaa kwamba make mimi mpaka muda huo ndo najaribu kwenye picha mbao, tayari nina mtoto mmoja nyumbani na mke. Umeona? Kwa hiyo sasa na huku DSTV ishaanza kwenda ovyo, nini cha kufanya? Kwa hiyo ile njaa ndio ikanisukuma mimi kuingia humo. Yes. Unakaa unafikiria, unakaa unajua sasa hizi hapa nifanye nini? Na ile kutuliza kichwa pia. Kutuliza kichwa nayo imenisaidia 90%, kwa sababu nilikuwa ninapenda kukaa peke yangu. Nafikiria nini nafanya, nafikiria na Google na angalia vingine, lakini hii ikanivutia zaidi.
Nimepata bahati ya kupitia katika akaunti yako ya Instagram na nikajiuliza swali, nikajiuliza maswali mengi sana. Ni njia zipi ambazo wanazitumia kufikia wasanii? Ni njia gani? Sababu ni wanaofanya kazi ni wapo wengi, lakini kwa nini wewe kwako?
Yes, kama ulivyosema wanaotengeneza picha za mbao wapo wengi, lakini kwa nini mimi? Sababu ni moja tu. Tulichokwambia pale, quality is our priority. Unaweza kuamini kwamba juzi kuna mzungu kapelekewa Masaki picha akastuka yeye mwenyewe.
Juzi hiyo.
Juzi akastuka kabisa, akastuka kwamba hizi kule zipo lakini sio kwa quality hii. Kwa nini? Kwa sababu ile sisi tukishapokea picha kuna mtu anaiedit. Kuna mtu sio ataifanya hivi, ataisafisha. Mpaka picha kutoka, ina maana ishapita kwa watu watatu.
Lakini mwingine tu picha akishachipata hivyo hivyo kaipiga imali ampelekee mteja. Picha ile inachunguzwa, bwana, hapa kuna kasoro gani? Hapa mbona pajakaa sawa? Kwa hiyo ile ndio siri ya mafanikio. Ndio maana tukisema hata hao wasanii 80% wanatafuta wenyewe. Yes, wanatafuta wenyewe. Bwana picha ambao vipi? Hapa jana katoka kunicheki Gadiel Michael. Kaona wenzio, wachezaji wenzio wa Tanzania wanapata. Yes, ipo sawa kule. Anasema narudi leo, ina maana kesho apelekewe mzigo.
Bwana, asante sana. Mbali na kazi hii, kuna kazi nyingine ambayo wote unajishughulisha nayo labda?
Kikweli kwa saizi hapana.
Picha mbao.
Picha mbao tu. Yes.
Ndo habari ya mjini.
Ndio habari ya mjini.
Bwana, picha mbao ni kitu ambacho kina mambo mengi zaidi na ni memory nzuri kwa yule ambaye atakayefanya. Je, kuna changamoto zipi ambazo unazokutana nazo katika kazi yako?
Changamoto nilikuwa nakutana nazo mwanzo, lakini sasa hivi kusema kweli mambo tu yamekuwa, watu washanikubali, Watanzania wamenipokea vizuri, kwa mambo yangu yanakuwa yanakwenda tu. Zamani sasa mtu alikuwa hakufahamu vizuri, wanza kaisi labda tapeli, wanza kaisi hivi, lakini sasa hivi Mungu amesaidia kwa 90%. Mungu amesaidia. Mambo yanaenda yenyewe.
Na unazingatia ubora gani katika utengenezaji wako?
Kama nilivyokuambia, mimi nazingatia kikubwa picha ipendeze. Ndio maana hata mtu akituma picha ya kawaida itaenda kule ni tofauti na hii. Yeye mwenyewe akikaa anasema nimetuma picha hii, lakini imekuja quality namna hii. Kwa hiyo ndio ninachozingatia.
Mbali tu ya mtu kuja ofisini, wateja wako wengi zaidi wanatokea sehemu gani?
Wateja wangu mimi bwana ni mtandaoni.
Mtandaoni.
Hapa ofisini inaweza kukaa hata mwaka mzima wateja wanahesabika ofisini hapa. Wale wanahesabika kabisa. Kwa hiyo mtandaoni, yani simu yangu mimi ndo dili langu. Yes. Ndio maana muda wote nipo online. Yes.
Kwa hiyo mtandao wewe una faida nao kubwa sana.
Faida nao kubwa sana. Ndio maana hata saizi tumewahi, lakini kama ungechelewa kidogo mngekuta madereva washafika pale. Pale kuna pikipiki 7 za delivery.
Zote deliver.
Zote delivery na zote zinatoka.
Na zote hizo zinahakikisha zinapeleka mzigo sehemu sahihi.
Zote zinafika. Wanafika mpaka Kibao huko.
Ndugu Mohamed Abdallah almaarufu kama Picha Mbao. Picha Mbao, sawa. Umeniambia kuna pikipiki 7 ambazo zinadili na mambo ya delivery, si ndivyo?
Yes, zipo 7.
7. Kuna changamoto yote ambayo imeweza kujitokeza katika hiyo system?
Changamoto siku zote ni ile ile tu kwamba kila mteja ana haraka. Umeona eh? Kwa sababu mwingine anapofanya ile nani ndo anataka surprise ifanyike kwa wakati huo huo. Kwa hiyo changamoto ni hiyo tu, kila mteja ana haraka, lakini nayo tunajitahidi na tuna uzuri, madereva wangu wanatumia niseme nini? Wanatumia maneno mazuri ya kumwambia mteja, kumjibu vizuri. Kwa hiyo inakuwa sio changamoto tena, inakuwa wanaweza kuitatua, yani changamoto ambayo inatatulika. Yes, ni hilo.
Pia ni mikakati gani ambayo wewe unaifanya ili uweze kufika mbali zaidi katika njia zako?
Siku zote ni kile kile tu kwamba kichwa usikilaze. Yani ukilaza kichwa tu basi ina maana umelaza njaa watu wengi sana. Kana nakwambia hapo, na maana pikipiki zipo 7. Jumla sisi wenyewe wote ofisini tupo 14. Umeona barai? Na kila mtu 14 nyuma yake ana watu wake nyumbani kwake. Umeona? Kwa lazima kichwa chako kisilale. Lazima uje na mbinu tofauti tofauti. Sasa hiko ndo hapo unapokuja kwenye mbinu tofauti ndio inakuwa inasaidia hata ile akaunti yangu mimi inakuwa inafanyaje, kwa sababu nakuta mwingine anatengeneza picha za mbao, si ndio? Lakini status muda mwingine anaweka anakula au anaweka anafanya hiki, anaweka anafanya hiki. Sasa mimi kamposti shemeji, I love you, sijui nimekumisi.
Au kamposti mtu shemeji, makopa kibao.
Sasa mteja anakuwa anajiuliza. Ndio pale mteja msantama anafuta namba, saa nyingine anaamua kublock kwa sababu yeye anataka kwako yeye aone bidhaa tu. Sasa ile mbinu unaitumiaje? Unaweza kaamini mfano post ya Gamondi. Kaiangalia saizi ile post ina viewers milioni na bila sponsor bila nini. Mtengeneza picha tu ana viewers milioni post moja. Kwa hiyo unaweza kuona kitu gani? Kwa mpaka unafanya kitu mpaka watu wenyewe wanatamani kufuatilia. Yes, ni hicho. Kwa hiyo lazima ufanye kitu ambacho una hakika kabisa kwamba hata mimi mwenyewe nikitazama napenda. Wewe mwenyewe unatazama unarudia mara mbili. Yaani mwenyewe umekifanya lakini unarudia mara mbili kuangalia. Sasa unafikiri mtazamaji atarudia mara ngapi?
Mbali na watu 7 ambao ni dereva bodaboda ambao wanaodili na masuala ya kufanya delivery, lakini pia ukaniambia kuna wengine 7, kwa jumla ofisini mpo 14. Namna ambayo unaoifanya wewe katika hii biashara kumanage watu 14 katika ofisi yako, imekuchukua muda gani zaidi?
Aha, wa 14 ndio mimi, ina maana mimi mwenyewe.
14 ndio wewe, 13.
Wapo 13 na mimi ndo wa 14. Lakini sasa kama ulivyosema kumanage vijana sio swala dogo. Yaani sio swala dogo kabisa, lakini cha muhimu tu kwamba kuishi nao kama ndugu, Umeona eh? Wanapokosea, sio kama wakosea, wanapokosea wanamueleza bwana, hapo ulichokifanya sio sahihi, iko kina madhara fulani fulani na fulani. Mwenye kuelewa anaelewa, kwa sababu hapo inamaanisha sio hivyo tu, walikuwepo wengine na maana wengine wakajichomoa, wakaenda hivyo, wakaona labda na sisi tunaweza. Kwa hiyo cha msingi ni hicho tu kwamba wewe kuishi nao kama ndugu na kujua kwamba hiki ninachomfanyia huyu, je, ni sawa hata kinifanyia mimi? Kujua jinsi ya kuishi na mtu sio tatizo kabisa. Yaani ukishajua kuishi na mtu tu, kwako wewe itaenda kabisa.
Anasema ukitumia akili unaishi na watu vizuri zaidi. Hiyo ni neno ambalo yeye ameweza kuliwekea msisitizo zaidi, haswa katika biashara. Sio jambo rahisi kufika alipofika yeye, lakini ameweza kutupatia mikakati na mbinu mbadala. Lakini sio hivyo, anamiliki watu 13, hao wote wanafanya katika ofisi hiyo moja. Picha Mbao, Instagram unaipata hivyo. Lakini tunarudi pale pale. Kuna changamoto yote kati ya hao vijana labda kubadilika, kukengeuka, kwa sababu vijana wengi wakifika sehemu fulani wakifanya na brand labda kampuni fulani ambazo kidogo zina jina, wanakengeuka. Kuna zile ambazo scenario ambazo zinajitokeza kati ya vijana mule mule kushawishiana. Kiupande wako haijawahi kukutokea hilo jambo?
Imenitokea kama mara mbili hivi. Kuna mtu mwingine anaona, kwa nini? Kwa sababu unakuwa, kwa sababu kwenye ofisi lazima kuna nafasi. Kwamba wewe nafasi yako hii, nafasi yako hii. Sasa mwingine ukishampa nafasi fulani anakuwa analeta tuseme sijui ni uchoyo kitu fulani kwa wenzie. Sasa baba unajua, kwa sababu kama hata mimi ningekuwa mchoyo wasingekuwa vijana wote wasingekuwepo pale. Ningekuwa mchoyo saizi mimi, maana ningekuwa na maendeleo makubwa mno kuliko nililokuwa nayo. Lakini sijaweka uchoyo kwa sababu najua kama kijana ukiwa hauna kitu inakuwaje, kuanzia kwenye familia, watu wanakutazama mpaka kwa shemeji nyumbani. Kitu ambacho hakipendezi kwa sababu mimi nishakipitia. Kutokuwa na kitu nimeshapitia, kwa hiyo naijua situation yake. Ndio maana unaona tupo wengi. Sio kwamba napenda vile, moyo tu wa huruma kwamba hii si sawa. Kwa nini wakati mimi naweza kumpatia kidogo, mimi mwenyewe nikajinyima kidogo, umeona eh? Lakini sasa una mwingine anakuwa hajapitia situation. Kakuwa nyumbani tu hivi hivi, kwa akija akianza kupata senti senti zile, anaona naweza nikapata zaidi ya hizi na nisimpe mtu yote nikawa peke yangu.
Anakengeuka.
Anakengeuka kwa unaomba nenda, kwa sababu hakuna maisha namna hiyo. Maisha peke yako hakuna. Popote utakwenda, unavyoenda peke yako hivi, lakini ukidondoka unadondoka vibaya sana. Lakini maisha ya wengi unafika vizuri, na hata ukidondoka bado msaada unakuwa nao.
Kuna umuhimu wa timu hapo
Teamwork ni nzuri sana.
kubwa sana.
Kubwa sana. Yes.
Kwa hiyo sio darasani tu kufundishwa, lakini hata kiuhalisia vitu iwepo.
Maanisha teamwork pia, kwa sababu hata kuna muda yale matangazo sawa, asilimia mengi nakuwa natunga mwenyewe, lakini saa nyingine sana nakaa na wenzangu nasema hapa nataka tangazo, tunafanyaje? Kwa maana timu watu 14 wote mmekaa, hamwezi kukosa kitu. Hapa tunafanyaje? Hapa tufanye hivi. Kwa hata mimi hata kama nikileta idea pale wanaiboresha wengine. Umeona eh? Hapo bwana, hapo umekosea kidogo. Hapo tukae hivi, ndio maana ya timu, ndio maana unaona tunafika, tunaenda, umeona bwana, kwa sababu ya teamwork. Yes.
Teamwork ni kitu cha muhimu sana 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 kwa wewe ambao unanitazama. Ili uweze kufika mbali lazima uwe na timu, uwe na watu ambao iwe kama backup, iwe watu ambao wanakusupport kimawazo, itakuwa ni vizuri zaidi, lakini pia kimchango aina yoyote ile. Narudi katika upande mzuri ambao najua umekaa kwa kutulia kabisa kuweza kusikiliza ni kitu gani ambacho atakushauri. Pengine unatamani kuingia katika hii tasnia ya utengenezaji wa picha kwa njia ya mbao. Nampatia microphone kwake Mr. Mohamed Abdallah aweze kwenda mbele zaidi. Toa ushauri kwa yule ambaye anakutazama, pengine anatamani kuingia katika hiyo taaluma.
Ushauri kama nilivyokuambia, we mwenyewe unataka nini? Ushasoma eh? Unataka kitu gani? Kazi unaweza ukaifanya, lakini kazi pia naifanya kama ningeweka hela mbele, sasa hivi singekuwepo hapa. Kuna tukio ambalo lilitokea ambalo mimi sikuweka hela mbele, yani sikusema bana hapa mimi nataka hela. Nikasema hapa mimi nataka wewe bwana uniposti. Ilikuwa nimelala zangu, biashara inaenda vizuri tu kwa muda huo, yani kawaida, yani kwenda vizuri maana yake kwamba nipo mimi na dereva mmoja muda huo ndo tumeanza. Sikosi picha 5 4 kwa siku muda huo. Nikawa nimelala zangu, akanicheki MC Pilipili DM. Kipindi hicho ndo kaanza kuoa sijui na miezi kadhaa tu. Mimi message kaingia, nilikuwa na usingizi mchana, jioni nimelala tu. Kaka, huyu mtu MC Pilipili original hawezi kunicheki mimi. Huyu ni fake tu, sasa nataka nisumbue. Mimi nikaendelea kulala. Kuamka baadaye nakuta 2 million followers na ushahidi account yake iliibiwa ile. Nikasema yes brother, yes brother, nataka picha kwa ajili ya mke wangu, birthday yake siku fulani. Mimi nikatengeneza zile picha. Akaniambia niende, ilikuwa Jumapili, yes, ilikuwa Jumapili. Kwenda pale Aliniambia nifike saa 1, mimi nikaweza nikafika saa 1. Ikaanza Pilipili Show kabla ya yote. Pilipili Show ikafanyika mpaka saa 6. Alipomaliza akasema bwana, hapa kuna surprise ya mke wangu. Naomba zije mbele hapa kutoka kwa Picha Mbao. Basi mimi nikapeleka. Ndio uamini kwamba Mungu sasa, mimi mwenyewe kwa zamani nasema kwa nini Mungu anachelewa kunipa? Kwa nini Mungu hivi? Kumbe Mungu ana siku yake maalum. Sasa mimi shangaika sana, watu wengine shangaika mpaka na Diamond nimehangaika naye sana yani.
Chibu.
Chibu Dangote. Lakini kumbe Mungu alipanga mimi bwana atanitoa MC Pilipili na siku fulani. Kweli kufika pale MC Pilipili mimi zile picha zilizotoka ndio amini Mungu siku yake, kila mtu aliyetazama ile picha alinogewa nayo.
Nyama.
Nyama, maajabu ya Mungu hapo. Kila mtu alitazama, zilikuwa picha mbili, kila mtu. Basi pale tulipomaliza shemeji akazipenda, yeye mwenyewe akafurahi. Unajua mtu mke akishazipenda kitu tena. Tunaondoka, ndugu yangu nikupe shilingi ngapi? Nikamwambia mimi ukinipa hela hapo haitanisaidia. Hapo ni posti tu ndugu yangu. Muona bala muda wakati nimekuja na bodaboda sina hata 100 kumlipa bodaboda, nikamwambia wewe ni posti. Bodaboda sina mweza nakaa naye home. Haina shida. Basi baadaye kaondoka njiani sasa ndio bodaboda ananiuliza, "Hey, vipi baba?" Nikamwambia tuondoke tu home tena hiyo. Kufika home nikamwambia asubuhi tutaonana. Yaani kama naijua mipango hivi mipango, nikamwambia asubuhi tutaonana, wacha saizi nikalale. Kweli kulala ile kuamka asubuhi tu. Message kama zote wateja. Simu zina yani inakata hii inapigwa hii. Leo kuna nini? Kumbe kuangalia kwa Instagram kaposti. Sasa ndio ninapokuambia maajabu ya Mungu, yule bwana akuposti siku moja, miezi mitatu, kila akiamka cha kwanza picha mbao. Ndio pale ilipoanza njia kwenda. Ndio wengine wote wakanifahamu, kazi ikaanzia hapo.
Hapo ndio ilikuwa hatua yako ya kwanza zaidi.
Yangu ya kwanza hiyo, kabla hatua zingine zote sijui naye Harmonize kuja kupost. Ya Harmonize unaikumbuka?
Na nimeiona ile.
Kabla baadaye kina Harmonize kina nani, lakini ya kwanza na mtu wa kushukuriwa kabisa wa kwanza kabisa kweli ni MC Pilipili.
Nimeona na Yami pale.
Yes, Yami nani, lakini yani wa kwanza ni MC Pilipili. Hiyo ndio ilikuwa kubwa kabisa. Alafu ya pili kwa ukubwa ndio hiyo ya Harmonize. Kwa sababu Harmonize ilikuwa kipindi kile cha Kajala. Ilikuwa nilifanya tangazo hapa hapa. Nilichukua ile picha, muda huo ndo Kajala kaondoka anataka arudi. Mimi nikatengeneza picha ya Kajala nikaimba hii nyimbo ya Harmonize ile. Nikapost. Kama siara tu. Aish.
Kitu kikaenda.
Ile bwana akapost na namtaka huyu mwenye hii picha nitanunua kwa gharama yoyote kama unaikumbuka hiyo. Basi kila sehemu simu napigwa, umeona hiyo, umeona hiyo. Mwisho picha ni akanipigia. Bwana Harmonize hapa. Njoo nyumbani kwake Salasala, njoo Salasala. Ukifika nipigie nitakuelekeza. Basi kweli tukaenda. Ile picha ilikuwa ni ya shilingi 70,000. Akainunua kwa 200,000. Na akanipa tena deals zingine za pale nyumbani kwake. Ambapo nadhani imebaki sijui picha mbili au tatu, zingine zote zile zilikuwa Kajala zishatolewa, si unajua tena. Mkishagombana na kila kitu nacho kinaondoka.
Kinapotea.
Kinapotea. Lakini alinipa deal kubwa Harmonize. Namshukuru sana. Kwa kweli ametusaidia.
Asante sana. Hayo ni maneno ya kwake Mohamed Abdallah, mkurugenzi wa kampuni moja hivi ambayo inaitwa Picha Mbao. Ni kampuni ambayo inadili na mambo masuala mazima ya picha, picha za mbao. Asante sana. Langu jina ni Abdul Hamis Ndumes, wengi huniita Aluata Ngoswe au Baba Kitoboshi. Nikukumbushe kitu kimoja, wewe mtazamaji wangu usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hapo chini kuna alama kengele. Ingia katika Niyako TV. Niyako TV hakika ni noma, ni noma sana. Aluata Ngoswe, lakini nipo na Mohamed Abdallah. Nyuma kamera ni Benson. Asante sana, umeweza kutisha zaidi na kufanya mambo mazuri zaidi. Nikutakie siku iliyo njema. Kuna neno jingine la ziada?
Namuona kama hii juhudi mnazofanya nyinyi,
Ndio.
mafanikio lazima yaje.
Amin.
Sasa mwingine juhudi hiyo hana. Umeona? Lakini hapo ni asubuhi, lakini umefika hapa tumefanya interview na umetoka mbali. Lakini mwingine vifaa anavyo, lakini juhudi hiyo hana. Unategemea atakujua nani, atapata wapi? Kwa juhudi ni ukiachana na zote, sijui kwamba sijui mtaji, sijui, juhudi ni jambo la msingi sana. Juhudi itakufikisha.
Juhudi ni jambo la msingi, ni kuache na hicho kitu ukae nacho na ukitie katika akili yako. Juhudi ni jambo la msingi. Niyako TV tumetokea mbali mpaka kufikia hapa Mtoni Kijichi kumfata mwamba wa picha mbao. Sisi ni nani na wewe ni nani? Juhudi ni kila kitu. Baki hapo hapo, tukutane katika vipindi vijavyo. Kula ya kwako hiyo.